Thesalonike wa kwanza, tutakwenda kusoma baadhi ya mistari. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 4, sura ya 4 tutasoma mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona ndugu yetu Paulo anawaambia Wathesalonike, kanisa la Thesalonike. Leo tupo kanisa la Kibada. Tunaambiwa kama watu tulioko Kibada kwamba wakati huo Bwana atakaposhuka, parapanda ya Mungu itakapolia, hatutawatangulia waliokwisha kufa katika Kristo. Kwanza watafufuliwa, kisha sisi tuliosalia kufumba na kufumbua tutaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vigumu jiwe kuelea juu ya bahari. Ni vigumu mwanadamu kuwa na mabawa aweze kwenda mbinguni, si ndio? Lakini Bwana kwa ajili ya wokovu wako atakapokaa pale mawinguni, amekuja kwa ajili ya kulitwaa kanisa, akinyoosha tu mikono, ndugu yangu, unaelea, unaruka, unaota mabawa ya kimbinguni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ufanikiwe unatakiwa kutunza wokovu. Ndicho kitu kikubwa. Wokovu wako ni wa thamani. Biblia inasema hamkununuliwa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ni ya thamani. Dhambi za mwanadamu, hakuna mtu angetengeneza sabuni ya kuweza kuziosha dhambi. Utafua nguo zitatakata sana, utasugua miguu itakuwa meupe, haina hata ile wale wanaoishi vijijini, si mnajua eh? Huku kunakuwa na utafikiri mtu alipita kakatakata na viwembe kwenye miguu ya wenzake, si ndio? Lakini haitakuwepo, maana yeye akishuka tayari kunakuwa na usumaku ambao mnakwenda tayari mnakutana kama usumaku, unaondoka, unakwenda mbinguni, unanyakuliwa. Kwa hiyo unyakuo ni wa maana sana, ni wa muhimu, na ili ufanikiwe ni kutunza wokovu. Na kwa hiyo Bwana Yesu atatunyakua wakati parapanda ya Mungu itakapolia. Wafu watafufuliwa, kisha sisi tulio hai kufumba na kufumbua tutabadilishwa, tutakwenda zetu mbinguni ili kumlaki Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nyakuo. Jambo lingine tunaona unaponyakuliwa sasa unakwenda wapi? Katika Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14 inazungumza maneno mazuri pale mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ni mistari inayojulikana, lakini ni vizuri ukaisoma ukaona jinsi ambavyo Mungu analo kusudi maalum na kwa nini Yesu yupo.
Sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, na kwenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, maadamu unamwamini Yesu, usifadhaike moyoni mwako. Fadhaa huwa ni mbaya. Usiwe na mashaka, usiwe na uoga. Tayari Yesu amekwisha kwenda kuandaa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuja atuchukue ili akatuweke mahali alipoandaa. Wokovu wako una thamani, maana unazo nguvu za Mungu, unao uwezo wa kimungu, unayo mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa, tunapaswa kuutunza wokovu, na Yesu amekwisha kutuandalia mahali, anangoja tu wakati ufike aje alitwae kanisa lake. Usipotunza wakati huo utasikia redioni. Kuna mambo mengi tutajifunza hapo mbele, utayaona. Kwa sababu haya mambo ni mambo ambayo yanatakiwa tuyazingatie, kwamba tunapofanya hivyo mambo yote yatakuwa mazuri, kwa sababu Yesu atakaporudi, yeye haja yake ni kulitwaa kanisa, bibi harusi ambaye amekaa akiwa bikira safi, akimtumaini Bwana, kwamba mimi namtumaini Bwana, iwe dhiki ya aina gani, iwe shida ya aina gani, naendelea kumtazama Yesu, maana yeye kwanza ndiye njia, halafu ni kweli, halafu anao uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anao uzima. Yaani wewe unaendelea kuishi, kitakachokufa ni mwili huu. Ili ni mwili ndio linalotaabikiwa sana na linasababisha wakati mwingine tumwache Mungu kwa kupenda anasa za dunia, lakini kinachotakiwa sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Hapa ni wasafiri na wapitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni wasafiri na wapitaji. Sasa unaposafiri unapita, usitekewe na mambo ya duniani. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa katika kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Hapa anazungumza wakati Yesu anapokuja kulitwaa kanisa, kuja kwenye ibada, weka kipaumbele, maana unakwenda nyumbani kwa Bwana ili ukasikie neno la uzima, ili unapotembea lile neno liendelee kukuonyesha dira ya Mungu jinsi ilivyo, ili usije ukakosea. Tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kumtafuta Bwana, tunaendelea kuona wokovu wa Bwana. Tunatakiwa tuutunze ili wakati wa unyakuo tunapokuwa na bwana harusi wetu Yesu pale mbinguni, tunakula karamu, mambo yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo wengine wanalia, kuna kilio na kusaga meno, wanalia huko, wewe tayari unafurahi. Bwana tusaidie sana. Maana